Bana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu popote pale ulipo, habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Rayvanny kuweza kupigwa faini na WCB Wasafi baada ya kuweza kutumbuiza ama kuonekana kama special appearance kwenye show ya Bibi Nandy Festival ambayo iliweza kutokea Songea. Tuliweza kuona kwamba mtu mzima Rayvanny baada ya kuweza kuondoka WCB Wasafi, siku chache mbeleni aliweza kuonekana kwenye show ile ya Nandy Festival, na jukwani walikuwa mastaa kibao, walikuwepo Nandy, walikuwepo kina Alikiba, walikuwepo wasanii wengine wengi sana ambao waliweza kutumbuiza siku ile, lakini Rayvanny alikuwa kama special guest, na ni miongoni mwa taarifa ambayo iliweza kutufikia na kuambiwa kuwa basi ile swala ambalo lilikuwa inaonekana wanapelekana BASATA na vitu kama hivyo, ni Rayvanny alitakiwa kuweza kulipia faini ya milioni 50, kwani yasemekana mkataba wake ulikuwa bado haujaisha na Wasafi, yani hajalipia zile pesa ambazo anatakiwa alipie milioni 800 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa bado yuko chini ya management ya Wasafi na kwenda kuonekana kwenye show ya Nandy, basi ilibidi aweze kulipishwa faini na mambo kama hayo. Hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imeweza kutrend na imefananishwa na kile ambacho kiliwahi kuweza kutokea kwa aliyewahi kuweza kujitoa katika record label hiyo ambaye tunamwongelea ni Harmonize Konde Boy, kipindi ambacho tunakumbuka aliweza kuonekana katika msiba wa marehemu Ruge, lakini pia akaenda kuonekana pia kwenye special appearance kwenye show ya Burnaboy. Na zote hizi Harmonize, kama unakumbuka, siku ambayo ameweza kutua airport akitokea kwenye show zake ama tour zake Marekani, alifunguka mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo alifunguka ni hivyo, alisema kwamba alilipishwa zile hela kwenda kuonekana kwenye msiba wa Ruge, alilipa, lakini pia kuonekana kwenye show ya Burnaboy for Love, sio kwamba alienda kuperform na vitu kama hivyo, alilipishwa. Kwa hiyo this time tena kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kuweza kuonekana katika show ya Nandy, inasemekana pia basi anaweza kulipishwa na anatakiwa aweze kulipia milioni 50. Kwa hiyo jumla ya pesa ambazo anatakiwa zitoe Wasafi ni milioni 850 na vitu kama hivyo. Ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na ninacho kile ambacho basi ameweza kukiongea Alikiba, lakini pia kile ambacho ameweza kukifunguka Rayvanny mwenyewe. Kwa hiyo usiondoke. I go by the name Stefano Temo, the from Tanzania 255. Gonga like kwenye video, tuachie maoni yako kwa kuhusiana na mikataba ya Wasafi. Unaonaje? Je, kwa wasanii ni kwamba inawanyonya ama inakuwa kwamba ni migumu, au nini maoni yako? Kwa sababu tumeweza kuona mtu mzima Richard Mavoko amejiondoa WCB, lakini pia tumeweza kuona Harmonize Konde Boy amejiondoa WCB, na this time tena Rayvanny kaondoka WCB, na ukiangalia vizuri wanajiondoa wakati ambao unakuta tayari kipindi fulani hivi washabadilika, maisha yamechange, sio kama mwanzo ambao walikuwa before. Kwa hiyo tuachie maoni yako hapo chini below kwenye comment section, tuweze kuona wangapi wanawaza nini, tutakuwa umetisha kinoma noma. As I told you, basi Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao wa mwanzo kabisa ambao ameweza kuposti kuhusiana na hii issue. Ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo anasema kwamba hello to my people, Rayvanny is independent artist, check my new management for all bookings, details on my bio. Kwamba akiweza kutaarifu watu wake kwamba ambao wanamfuatilia wanamkubali, kwamba yeye ni msanii ambaye anajitegemea, he is independent artist, ni msanii ambaye anajitegemea, na akisema kwamba kwa ajili ya kuweza kuwa booked kwenye shows ama biashara nyingine zozote, watu waweze kuangalia details kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuzibadilisha, sasa hivi hayuko tena chini ya WCB na mambo kama hayo. Hicho ndio ambacho anakimaanisha mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Basi imezua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakijiaminisha kwamba huenda basi Harmonize alomkuta yakawa ameweza kumkuta pia Rayvanny Vanny Boy Chui, kwa sababu tetesi za juzi kwanza zinasemekana kwamba walionekana BASATA Rayvanny pamoja na management ya Diamond Platnumz, na inasemekana Diamond alikuwa na mabodyguard wake walikuwa nje, lakini pia Rayvanny alikuwa chumba kimoja na Diamond na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku kila mtu aliondoka kivyake, kwa inasemekana basi kuna vuta nkuvute baada ya Rayvanny kuweza kuondoka WCB Wasafi. According to Mwijaku aliwahi kusema kwamba Rayvanny tayari ashaanza kulipia zile pesa milioni 800, kwa hiyo ni kama hiyo milioni 50 ndio imebakia. Lakini pia mbali na hiyo, kutokana na kile ambacho anakisema Rayvanny kwamba yeye ni independent artist, inamaanisha kwamba basi kila kitu ameweza kukiclear. Mimi naamini kwamba hawezi kusema Rayvanny ni independent artist kama hajaweza kujitoa chini ya management ama hajalipia vitu kama hivyo na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekusanywa tangu ambapo Rayvanny aweze kujiondoa WCB Wasafi. Mojawapo ni swala la yeye kwenda klabu, kuonekana kwamba alienda baada ya kuachia ngoma yake ya Pelepele, alienda klabu siku moja na kuspend more than 5 million kwa siku moja. Ni kitu ambacho tunafahamu vizuri.
Kwenye record label ya WCB Wasafi inasemekana ukitoka ukaenda kufanya appearance mahali, basi bila management kufahamu, basi unatakiwa uweze kulipia faini ambayo inasemekana faini yake sio chini ya milioni 5 kama umeonekana kwenye club na vitu kama hivyo. Basi huenda ile ilikuwa inaonyesha kwamba labda ni Rayvanny ameweza kuwa mkubwa, anaweza kutoka sasa hivi hapigwi faini na vitu kama hivyo, that's why anaspend hela zake na mambo kama hayo. Lakini pia zaidi nikaweza kuona basi kile ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Alikiba nayo imeonekana kama kina relate na hichi ambacho kinaendelea. By the way, Alikiba ni miongoni mwa watu ambao walipanda jukwaa moja na Rayvanny kwenye kosa ambalo amekutwa nalo, basi inasemekana atakuwa lipizo milioni 50 na vitu kama hivyo. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti na kusema kwamba ameposti picha yake ambayo imeandikwa maneno, anasema kwamba usiwe mwepesi kuamini kila unachosikia, uongo huenea zaidi kuliko ukweli, jipe muda kutafakari jambo. Haya ni maneno ambayo ni ya busara kabisa ameweza kuyatoa mtu mzima Alikiba, yakiendana vile na haya ambayo anaenda kuendelea kati ya Rayvanny na WCB Wasafi. By the way, nikaona pia manager wa Diamond Platnumz Sallam SK anauliza kuna nini, na muda mchache uliopita kama dakika 4 nimeweza kuona ameposti tena post nyingine akisema mjini kumenoga, kila mtu ana lake, wacha tuone nani zaidi, au sio? Hii ikionekana kama vile anaongelea ama anazungumzia kile ambacho kinaendelea, tunaelewa kuhusiana na issue ya Rayvanny pamoja na WCB. Huku watu wanasema kumekucha sasa hivi vita nyie, da noma. Huyu mwingine anasema kwamba nataka mtu aweze kuweka wazi kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa sababu mashabiki hatujui kinachoendelea nini. Au mwingine anasema anaitwa Mr. Chebete anasema kwamba kwa kweli maana naona WCB wana wasemaji wengi sana siku hizi, maana kule Twitter noma kweli. Huyu anasema hakuna lingine ni Mondi kutumbuiza Simba Day. Huyu mwingine anasema noma kweli, tunatamani kumuona Mondi Simba Day na vitu kama hivyo. Kila mtu amekuwa na maoni yake na kile ambacho ameweza kukisema Alikiba pia huenda kikawa kinalandana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi mjini, kwa sababu speaking kwamba mjini kuna nini, habari kubwa mjini ndio hiyo. Huenda pia labda Alikiba ametoa la kwake kuhusiana na kile ambacho anakiona kwa mtazamo wake, lakini hajaweza kumention hivyo, na tunajua Alikiba sio mtu wa hivyo. Lakini pia zaidi tumeweza kuona kile ambacho amekizungumza Sallam SK na kile ambacho amekizungumza Rayvanny. Nini maoni yako? Hebu tuachie maoni yako hapo chini below kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. By the way, taarifa kubwa ndio hii ambayo ina trend sasa hivi mjini kila kona. Kwa huenda basi Alikiba naye akawa miongoni mwa watu ambao wametia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini zaidi nimeweza kuona maoni ya mashabiki, comment ni nyingi kinoma noma. Nimeshuka chini down below kwenye comment section. Bana, comment ni nyingi sana. Nitashuka na baadhi. Kuna hawa ambao wanasema kwamba Wasafi wapo sawa. Kwa mikataba haujavunjwa basi WCB wapo sawa kabisa, maana sheria na kanuni zinatakiwa zifuatwe, yani mikataba inatakiwa iweze kuzingatiwa na ifuatwe. Huyu mwingine anasema Ray alichokifanya ni sawa, atapata wapi hela za kuwalipa kama hapigi show wasanii wake, atawalipaje? Noma kweli. Huyu mwingine anasema WCB wapo sahihi kabisa, amini kwamba wote tupo chini ya jua na wote ni watafutaji na wapambanaji tu. Mungu abariki taifa letu. Noma sana. Kila mtu amekuwa na mawazo yake kwa namna tofauti. By the way, kwa kile ambacho nimeweza kukiona, kuna watu ambao wanaamini Rayvanny yuko sawa kwenda kupiga shows, na wengine wanaamini Rayvanny hajafanya sawa kwenda kupiga shows, wengine wanaamini WCB wako sawa kuweza kupiga faini kwa Rayvanny, na wengine wanaamini sio sawa kuweza kumpiga Rayvanny faini na vitu kama hivyo. Everybody amekuwa na mawazo yake tofauti. I don't know about you, nini maoni yako? Hebu tuachie hapo chini down below kwenye comment section tuweze kujua wangapi mnawaza nini kuhusiana na kile ambacho anakisema Alikiba. Je, unahisi hichi ambacho kinaendelea kati ya WCB pamoja na Rayvanny labda huenda sio kweli, ni kiki na vitu kama hivyo? Hebu tuachie maoni yako tuweze kuona wangapi wanawaza nini, tutakuwa umeweza kutisha kinoma noma. I go by the name Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Kwa leo sina la ziada, mimi naishia hapo. Make sure kwamba una subscribe channel hii kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @TMTV, lakini pia Mwendokasi TV utakuwa umetisha kinoma noma. So for now sina la ziada, till next time, bye bye, ciao, boom.